Faraja yangu ni kukuona wewe unafurahi kwa kile ambacho mimi nakupatia kila siku. Hii hapa ni Sports Chamber ya Duma TV. Habari za wakati huu popote pale ulipo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Nimezoea kupiga story na watu wengi sana ambao unawafahamu na hata ambao huwafahamu kwa wakati tofauti tofauti, lakini leo nimepiga hatua zangu chache sana kukutana na moja kati ya watangazaji wanaolitangaza vizuri kabisa soka la ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata pia la Ulaya kwa maana ya michezo kwa ujumla. Anaitwa Tunu Hassan Shenkome, moja kati ya watu ambao sisi tunawarifaa kama ma sports lady ambao wanafanya vizuri sana. Nina kila sababu ya kumtafuta na kupiga na story nyingi sana za kimichezo. Mimi na imani utaenjoy sana. Behind the camera anaitwa Kisanka. Mimi kama kawaida yangu Alwatan naenda kupiga na story nyingi sana na imani pia utaenjoy. Tunu, inakuaje dadangu?
Safi, mambo.
Kwema?
Kwema kabisa, ujambo?
Watu wanakusikia sana kwenye redio, watu wanasikia sana sauti ya Tunu, wengine hawajamuona Tunu. Bwana, huyu ndo Tunu sasa. Tunu, mi kwanza ni moja kati ya watu ambao unakubali sana kile ambacho nakifanya. Mimi kusema ukweli, mimi ni shabiki wako. Unajisikiaje mimi nakuwa shabiki wako afu na co-host hapa ni ile kama ndo hivi yani?
Aisee, nasikia furaha sana. Yeah, lazima mtu ujisikie furaha kwa sababu unajua inapotokea kwa watu watano, afu wawili ama watatu wanasema wanakubali kwa kile ambacho wanakifanya, at least unajihisi kwamba na wewe pia uko sehemu kati ya wale watu ambao wanafanya pia vitu na vinaonekana. Kwa hiyo asante sana, nashukuru.
Eh bana, poa. Tanzania hapa kumekuwa na kasumba nyingi sana za hasa zikiangalia kwa watu wa jinsia ya kike, kwa maana wanawake, hususan katika masuala ya michezo. Kama wanawake wanakuwaga na michezo yao hivi nini, rede, netball na vitu kadha wa kadha, lakini Tunu ni moja kati ya watu ambao wamethubutu kuingia katika michezo directly, analitangaza soka katika ile hali ambayo watu wanaweza kusema kiwango cha lami. Kipi hasa kilikufanya uthubutu mpaka unakuja kuwa mtangazaji bora kabisa, unafanya vizuri?
Kama ambavyo umetumia neno hapo uthubutu. Unajua wanawake ama wasichana mara nyingi tumekuwa tukijiweka nyuma sana kwenye vitu vingi sana ambavyo huwa vinafanyika. Kwa hiyo mimi nilitumia hiyo kama nafasi ya mimi kwenye hii tasnia kutoka zaidi, kwa sababu naamini watu wengi sana wanapenda kufanya burudani, wanapenda kufanya vipindi hivi vya jamii. Ijapokuwa natangaza mpaka habari na nilishaanza pia kufanya vipindi vya jamii, lakini nikasema hapana, kwenye michezo wanafanya tu wanaume peke yake. Kwa nini na sisi tusitoke na kuonekana pia kwamba tunaweza tukafanya kitu kwenye michezo na tukaonekana? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni sababu mojawapo ambayo ilinifanya na mimi kusema niingie nione itakuwaje. Na alhamdulillah nimejaribu kufanya hivyo kwa sababu mimi nilikuwa sifuatilii kabisa, unajua? Yaani nilikuwa sipo kabisa upande huu, alafu nilikuwa sipendi yani. Mimi nilikuwa hata kaka zangu akiweka mechi hapo wanaangalia mpira au michezo mingine yoyote, mimi nilikuwa kama sio kulala basi nitatoka nitaenda kucheza. Lakini ilivyofikia sasa stage ya kutafuta maisha, unajua tena kila mtu ana njia zake. Kwa hiyo mimi niliona kuingia kwenye michezo naweza nikafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, basi na ndo ikawa ni njia yangu mimi kuweza kupita.
Kuna watu wanaogopa kuingia katika michezo, wanawake pia, lakini hata wanaume pia wanaogopa sana kusogea hata kupiga hatua ile kugusa katika tasnia kama hii. Wewe unawaambiaje Tunu?
Aisee, kikubwa ni kuthubutu, hakuna kukata tamaa. Unajua inawezekana mtu na kipaji chako na mara nyingi sana huwa hata kupitia Instagram DM kule watu huwa wananitumia, dada mimi nataka kupita njia ambazo umepita, nataka kufanya hivi. Basi huwa tunashauriana tu na maisha yanaenda. Kwa hiyo kikubwa ni kuthubutu. Una ndoto yako usiikalie. Yaani wewe fanya, fanya, jaribu. Yaani jaribu kwa njia yoyote ile. Naamini Mwenyezi Mungu atakujalia na utafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukisema kwamba mimi na kipaji, sitoweza kufanya hii, labda wanafanya tu mwanaume ndio anaweza akafanya au mwanamke hawezi kufanya, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kama ni mwanaume au kama ni mwanamke kama mimi na unatamani kufanya kitu, usikae nacho. Toka, jaribu kwa njia zozote zile, kwa maana kufuata hata watu ambao wamepita huko, kupata hata ushauri. Unajua huwezi tu kuanza afu mara moja tu umefanikiwa. Unaanzia chini. Na hata kwenye mpira tunaona watu wanaanzia utotoni, wanakuwa na vipaji vyao, mwisho wa siku wanapata timu kubwa na maisha yanaendelea.
Sitaki kulitumia neno changamoto kwa sababu vitu ambavyo vinatokea katika maisha yetu vinatufunza au vinatusababisha tuweze kuimarika zaidi. Tunu, umekuwa katika tasnia hii, labda umeniambia hujawahi kuwaza kama utakuja kuwa hata mtu wa michezo kwa sababu hukupenda pia michezo. Nataka nifahamu kitu ambacho kinakukata, labda kinakupa ugumu fulani hivi wewe kufanya hii kazi ambayo unaifanya.
Kiukweli hakuna lile la moja kwa moja ambalo naweza nikalizungumza sasa hivi nikasema ambalo linanifanya nikate tamaa au ni labda changamoto kubwa sana ambayo itanifanya mimi nishindwe kufanya kazi ambayo naifanya. Mimi na enjoy ninachokifanya kwa sababu napenda, unajua? Yaani mtu ukianza Kuanzia utotoni unapenda kutangaza, alafu unakuja unafanikiwa kama hivi, yani ile passion lazima uwe nayo na unakuwa unafanya ile kitu kabisa kwa moyo mmoja, yeah. Kwa sidhani kama kuna changamoto kubwa ambayo inanifanya mimi sasa hivi nikae chini na nijute kwa hiki ambacho ninakifanya.
Umekuwa umeanza kufuatilia michezo tangu hapo uliponiambia. Sijajua ni muda gani, hivi mwaka gani? Hebu niambie.
2015.
2015 umeanza kufuatilia michezo. Tangu ulipoanza kufuatilia, unaona hii ligi yetu ambayo tunaisherehesha kila siku inakuwa au inaendaje endaje?
Yeah, ligi inakuwa. Yeah, yani kiukweli toka nimeingia kwenye hii tasnia kwa namna ambavyo huko nyuma ilivyokuwa na hata kwenye kusoma watu tunavyosoma tunapitia, huwezi kufananisha ligi I mean za nyuma na ligi ambayo ipo sasa hivi. Ligi zetu zinakuwa kwa namna moja kwa sababu kuna vitu vingi sana vimebadilika. Sasa hivi ukizungumzia ligi huko nyuma ilikuwa inaitwa ligi kuu, yeah, hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na madaraja mengine ambayo ndio yalikuwa yanatumika, lakini kulikuwa kuna vitu vingi sana tofauti na ambavyo vipo sasa hivi. Na tumeona ama tumeshuhudia baadhi ya timu ambazo zinajikwamua zaidi. Yaani zile ambazo zilivyokuwa huko nyuma ni tofauti na sasa hivi jinsi zilivyo. Kwa hiyo ligi inakuwa, na hata kwenye masuala pia ya wadhamini tunaona sasa hivi kuna ule mwamko, na hata kupata mdhamini wa kwenye ligi inakuwa sio jambo dogo. Huko nyuma hakukuwa na haya mambo. Kwa hiyo ndio vile maisha yanavyobadilika na ligi pia zinabadilika kwa namna moja ama nyingine.
Tunu, nataka nikuulize hili swali. Nataka, sidhani kama utanijibu sahihi sana. Na imani utanijibu vizuri. Ligi yetu ya Tanzania kama unavyoiona, ligi kuu soka Tanzania bara. Na pia kuna ligi inaitwa EPL kwa maana English Premier League ya Uingereza. Ligi yao ni nzuri sana, kubwa sana, moja kati ya ligi ambazo zinatazamwa sana duniani. Lakini ni ligi nzuri ambayo inafanyika nchini England. Kule England wenyewe timu yao ya taifa kama ina dorora dorora hivi. Watu wanataka kufananisha na ligi kuu soka Tanzania bara. Ligi yetu ina wachezaji wazuri kina MK14, kina Meddie Kagere, kina Michael Sarpong, wanafunga, ni mastrika ambao wa viwango. Lakini wanaisherehesha sana ligi yetu kuliko timu yetu ya taifa inakuwa bado haina watu, kwa sababu tunachukua wachezaji wengi sana kutoka nje, wanakuja wana perform vizuri, mwisho wa siku sisi tunabaki wenyewe wanyonge kama ligi kuu ya England ilivyo kwa nchi yenyewe ya England. Usemi huo una afiki au una comments gani?
Tunapozungumzia ligi ya siku zote tumekuwa tukizungumza kwamba mfumo wa ligi yetu hatuwezi kusema labda ni ligi ambayo ni bora kiasi cha kwamba labda tuwe na wachezaji ambao ni wazawa, ukiachana na hao wageni ambao tunawazungumza hapa ndio wanafanya vizuri sasa hivi. Sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Ubora wetu sisi unabaki kuwa bora tu kwa Tanzania, lakini sio ligi ambayo ni bora kiasi cha kwamba basi tukawa na wachezaji wazawa tu peke yake na wakatupatia ile krimu ambayo tunaihitaji. Kwa hiyo mimi kama kwa ufupi tunaweza nikasema labda ni mifumo ambayo tuko nayo na haiwezi ikabadilika kwa haraka. Watu tunaona vitu vingi sana vinaweza vikaenda miaka miwili, I mean 5, 10 mpaka 20 ndio tunakuja tunaanza kuona mabadiliko ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo hata kama ni ligi yetu inabaki tu kuwa bora kwa kitanzania Tanzania, lakini unapozungumzia Afrika Mashariki hauwezi ukasema labda ndio ligi ambayo ni bora Afrika. Hapana, hatuwezi kusema hivyo, lakini tunabaki na ubora wetu na hatujafikia ile stage sasa ya kuwa na wachezaji wazawa ambao wanaweza wakasimama na kufanya vizuri hata nje ya Tanzania.
Lakini Tunu, ligi yetu bwana, mimi nasema ni bora. Simba ikikutana na kina Gor Mahia inawachakaza sasa hivi. Mbona niambia hivyo Tunu?
Ukisema Gor Mahia peke yake haitoshi. Al Ahly alikuja hapa tukampiga pia, na ni timu ambayo ni bora sasa hivi wanakimbizia Champions League. Kwa hiyo yani ndio hivyo wanavyosema, kibongo bongo tutabaki hivyo kwamba ligi yetu ni bora kwa namna ambavyo tunaona, lakini inakuwa bora inachagizwa na wachezaji pia wa kigeni ambao wamesajiliwa, sio wazawa peke yake. Kwa hiyo yani kuna ukakasi hapo, na tunapozungumzia wachezaji wazawa ndio wanaunda timu yetu ya taifa ya Tanzania, na baadhi ambao wanacheza pia ligi za nje ambazo zinafanya vizuri ndio wanakuja kidogo wanaweka sasa ile cream ya kufanya timu yetu ya taifa ionekane kwamba ni nzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa ili kufikia sasa yale malengo kabisa kuwa na timu ya taifa ambayo ni bora, na sisi tusimame tuseme kwamba tuna timu ya taifa ambayo ni bora, lazima tuwe na ligi ambayo ni bora pia. Ligi bora, lakini haiwezi kuwa ligi bora bila kuwa na wachezaji ambao ni wa kigeni. Ukiangalia mfungaji bora MK14 kama ambavyo umemtaja, kina Sarpong sasa hivi wamesajiliwa ndio wanao shine Young Africans. Kwa hiyo ndio hivyo, yeah.
Nataka nifahamu kati ya watu ambao wamesajiliwa msimu huu kuna vigogo kweli kweli. Kuna mtu anaitwa Prince Dube, ana balaa lake, ana jambo lake msimu huu, lakini Kagere pia hayupo nyuma.
Anamfukuzia pale anapoenda. Lakini pia tunaona watu wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans nao wanacheza kwa uwezo wao, connection watu wanasema kwamba haijapatikana, lakini pia tunaona kuna kitu wanakitafuta msimu huu. Usajili upi kwako ni bora sana umeona kwa mchezaji huyu katika hizi timu tatu ambazo tumezoea kuziona katika msimamo wa ligi kuu, basi unasema this one is fantastic?
Kwa mmoja au watatu, kwa timu zote tatu tatu au hiyo unaweza ukapata ukakasi.
Nataka unitajie watatu.
Siwezi kusema kwamba ndio usajili ambao umefanyika bora kushinda misimu mengine. Leo hii unapozungumza kwa Simba huwezi kuacha kumkumbuka Emmanuel Okwi, si ndivyo? Mtu mwingine nani ambaye alifanya vizuri pia kwa upande wa Simba, Young Africans pia nakumbuka kulikuwa kuna mchezaji achana na Ngoma ambaye Azam ameenda huko amefanya kidogo vitu vimeenda tofauti. Makambo, yes, Heritier Makambo tunakumbuka pia kitu ambacho amekifanya na mpaka leo hii Young Africans wenyewe wanamkumbuka kwa kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo kwa nafasi yake tunaweza tukasema ni usajili sawa, umefanyika vizuri kwa msimu huu kwa timu hizo ambazo umezisema, Azam, Yanga pamoja na Simba, lakini hatuwezi tukasema ndio usajili bora kuwahi kufanyika labda kwenye ligi kuu ya Tanzania. Lakini wamejitahidi kwa sababu ukiangalia pia hata msimu huu ushindani uko mkubwa sana. Yaani sasa hivi yani kawaida tunaposema labda Simba naenda kukutana na Yanga inakuwa ni kawaida ule ushindani wa siku zote ambao tumeuzoea, lakini kuna ile hamasa ambayo imezidi, yani kupitiliza, yani watu wanatamani tu kuona Simba na Yanga kukutana, mambo yatakuwaje kwa usajili huu ambao wamefanya nini, wameufanya kwa msimu huu. Umemzungumzia Prince Dube na Azam, sasa hivi ndio mchezaji ambaye anashine sana na historia ambayo amejiwekea kwenye hii michezo sita ambayo wamecheza mpaka sasa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kusema kweli, na changamoto kama hizo ndo zinatakiwa ziwepo pia kwenye ligi ili tuone kwamba sio kila siku Simba na Yanga, basi hata Azam nao waje. Toka 2013 mpaka leo ni muda mrefu sana, wana ukame wa vikombe.
Wa vikombe.
Kwa hiyo tusubiri tuone kama wanaweza wakapata bahati hiyo kwa msimu huu, japokuwa wengi wanawabeza, wanaona kama vile gari zimamoto sijui ndio vitu gani, yani kama vile wataenda tu lakini watakuja watakuwa tofauti.
Limewaka kwanza ya.
Lakini kama wana jambo lao kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba msimu huu wana jambo lao, tusubiri tuone vile ambavyo itakuwa.
Dube anaweza kaja akafanya makubwa sana. Kagere, utawala wa Kagere kidogo unaweza ukapungua kweli eh?
Lolote linaweza kutokea, kwa sababu unajua siku zote wanakuambia biashara asubuhi, jioni mahesabu. Na Prince Dube ametudhihirishia kwamba hajaja kwa bahati mbaya kwenye ardhi ya Tanzania, na kuna kitu anakitafuta kweli, na ameonyesha kwa vitendo. Anza kufanya hivyo mwanzo, hata uko baadaye ukija kuokota mabao mengine moja moja hilo kwenye mechi ambazo zitabakia, at least utakuwa tayari umeshajiwekea nafasi nzuri ya wewe kuwa na mabao yako mengi zaidi. Sasa hii kila mechi bao moja, kila mechi bao moja, I say ni kitu kizuri sana. Hata wewe mwenyewe pia unaona.
Tunu, mimi na wewe sio wachambuzi wa soka kwa maana kwamba tunajua, hapana. Mimi na wewe wote ni watangazaji ambao tunapenda tu kutangaza, lakini Tunu tuna macho na tuna akili ya kuona, tunaona kila kitu, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa kipindi ambacho watu wote tunashangilia, wote tunaona. Clatous Chota Chama, mmoja kati ya wachezaji ambao fantastic player. Ligi yetu inakuwa kwa sababu tuna wachezaji kama kina Clatous Chota Chama, the MVP. Amecheza vizuri akiwa Zambia, amecheza vizuri akiwa Simba, anafanya timu zipate matokeo wakati kipindi anajisikia. Chama kama anaelekea kumaliza mkataba wake hivi. Hivi tukimkosa Chama kwa mfano ndo kaondoka sasa ligi kuu soka Tanzania bara, unahisi tutakuwa tunarudi sana nyuma eh?
Yeah. Fantastic. Yani unarudia neno lako ulilozungumza, yani mchezaji kama Chama kiukweli, yani ukianza kuwaelezea ni wachache sana. Yani ambao unaweza ukachukua muda mrefu ukajaribu kuelezea maneno yote mpaka ukakosa mengine ya kuyasema. Ni wachezaji wachache sana. Sasa unajua tatizo linakuja kwa club zetu. Yani kumpa mchezaji mkataba wa miaka 4 5 inakuwa kidogo mtihani. Ushazoea mwaka mmoja, miaka miwili. Hata mchezaji awe na uzuri wa kiasi gani, hilo linakuwa tatizo. Alafu sasa inakuwa ni kama vile wanasema sijui niiwekeje, yani mazoea hujenga tabia, unajua Mpaka siku ilikukute ndo utaona, kwa sababu hata mchezaji pia anaona, anafurahia maisha, labda tuseme tunapozungumzia Chama anafurahia maisha Simba, si ndivyo? Lakini anaona sasa mbona mwaka mmoja tu au miaka miwili na mkataba wangu umeisha, wana plan gani na mimi?
Inakuja sasa ofa labda kubwa zaidi ya ile ambayo anaipata Simba, mtamwachia mchezaji, mtakuwa tayari? I mean, mtamruhusu sawa aondoke, lakini tayari mtakuwa mmepata pigo, kwa sababu nafasi ya Chama sasa hivi kuiziba kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa kidogo mtihani. Yaani Chama akiingia anakuwa ni Chama, hata akiingia mchezaji mwingine naye pia anakuwa na nafasi yake, lakini Chama anabaki kuwa Chama kwa namna ambavyo anafanya mpira unaonekana kuwa rahisi na kazi ambayo anaifanya Simba. Kwa hiyo itakuwa ni kidogo yani mtihani kusema kweli kwenye soka la Tanzania, kwa sababu tunahitaji kuona wachezaji kama Chama wakiendelea kusajiliwa na kupatikana kwenye ligi yetu.
DX Cross.